Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana sana. Leo ni siku yetu ya pili katika huduma hii ya maombi ya siku saba, katika huduma yetu hii ya maombi ya siku saba, na leo ni siku yetu ya pili ambapo tunaachilia maombi haya ya siku saba. Mungu akubariki sana sana mama yangu, Mungu akubariki sana sana baba yangu, kijana mwenzangu, kwa ajili ya kuendelea kwa pamoja nasi katika huduma hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku ya leo tuna neno jingine. Jana tulianza na neno katika kitabu cha Nabii Yoeli 2:25 ambapo tulizungumzia sana habari za kurudishiwa miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tunutu, ili kumwambia Mungu akapate kwenda kurejesha kila kilicholiwa na tunutu. Yamkini wachawi walikula ndoa yako, yamkini waganga walikula uzazi wako, yamkini kuna madhabahu zilifunga wanakula kuweza kufunga biashara zako ama kufunga usiajiliwe. Lakini siku ya jana tukawa tumeomba kurudisha kila ambacho kilitekwa na kuzimu, kila ambacho kililiwa na madumadu na tunutu na palale kiweze kurejeshwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunapata neno katika kitabu cha Kutoka 14:13 hadi 16. Leo tunapata neno letu katika kitabu cha Kutoka katika sura ya 14 kuanzia aya ya 13, 13, 14, 15 hadi 16. Twende tukasome neno hili katika kitabu cha Kutoka. Tukiangalia neno letu hili katika kitabu cha Kutoka, sura hii ya 14, tukiangalia neno letu mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusome kitabu hiki cha Kutoka sura ya 14 aya ya 13 hadi 16, ambapo neno la Mungu linasema katika kitabu hiki cha Kutoka, anasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anafanya muujiza wake kwenye eneo hili baada ya kufika mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa hawajui wapite wapi watokee wapi, maana vita ilikuwa ni kali, maana nyuma jeshi la Farao linawakimbiza ili wawakamate wawarudishe tena Misri. Yaani liko jeshi ambalo linawafukuza wana wa Israeli ili likawatie mikononi mwao wawarudishe tena Misri, wawarudishe kwenye mikono ya mateso, warudishwe kwenye mikono ya Farao ili waendelee kuwa watumwa siku zote. Inafika mahali wana wa Israeli, inafika mahali wanaona kwamba sasa hapa hatuwezi tena kwenda mbele, maana huku nyuma kuna jeshi linatufuatilia, lakini huku mbele kuna bahari kubwa sana. Lakini Musa anawaambia msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Simameni mkaone wokovu wa Bwana, msiogope.
Kitu ambacho leo nataka niseme nawe asubuhi ya leo kupitia neno letu hili la leo katika siku ya pili na siku zetu saba hizi, kila siku itakuwa na neno lake, kila siku itakuwa na neno lake. Kwa hiyo neno letu la leo ni Kutoka 14, ambapo nami nataka nikwambie kupitia kitabu hiki kwamba usiogope maji uliyokutana nayo mbele, usiogope bahari ambayo umekutana nayo, usiogope jeshi linalokufuatilia nyuma, usiogope Farao anayekufukuzia nyuma, usiogope kwa kuwa umekutana na mlima mkubwa, umekutana na bahari ya Shamu huwezi kuvuka, usiogope. Biblia inasema katika aya 13 sura ya 14 kitabu cha Kutoka, anasema Musa akawaambia watu, msiogope, wewe simama uangalie wokovu wa Bwana atakakufanyia. 14 akasema hivi, maana ni Mungu atakayewapigania ninyi na wewe utanyamaza kimya. Hupaswi kuingiza wasiwasi kwa sababu ya kukosa ajira muda mrefu. Hupaswi kuogopa kwa sababu hukupata ujauzito miaka mingi ndani ya ndoa. Hupaswi kuogopa kwa sababu ya magonjwa yanayokusumbua mara kwa mara. Kinachopaswa kufanya ni wewe kusimama na Mungu aliye hai na kuachilia imani yako kwa Mungu na kumtumaini Bwana, na yeye ataenda kufanya maajabu juu yako, naye atakwenda kufanya kitu ambacho huwezi kuamini. Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mungu alipotengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu, hakuna mtu hata mmoja ambaye aliamini kwamba hii sehemu inaweza kupatikana njia. Maana wote walikata tamaa wakiamini kwamba sasa tumekwisha, kama hatutakamatwa na jeshi la Farao basi wote tutaangamia kwa kuzama kwenye hii bahari. Lakini Mungu alichokifanya hakuna mtu ambaye alikitarajia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitakushangaa sana wewe ambaye umefika mahali umejikatia tamaa kwa sababu eti unaona ukungu kwenye ajira yako, unaona ukungu kwenye kazi yako, unaona ukungu kwenye kilimo ama kwenye ndoa yako ama kwenye uchumba wako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kupitia huduma hii, usiogope, simama uone wokovu wa Bwana atakao kufanyia. Wewe utanyamaza kimya, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakwenda kusimama. Vita ni juu ya Bwana, vita si juu yako wewe. Kinachopaswa kufanya ni wewe tu kumtumaini Mungu na Mungu atafanya. Anasema mtumaini Bwana naye atafanya. Haleluya, haleluya. Mkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini na yeye atafanya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu ambacho kinatutesa watu wengi ni kwamba tunapokutana na changamoto kwenye ajira zetu, tunapokutana na changamoto kwenye biashara zetu ama kwenye ndoa zetu, tunapokutana na changamoto kwenye afya zetu, tunataka kupambana sisi kama sisi. Acha Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Mwachilie Mungu afanye. Wewe kaa kimya, angalia wokovu wa Bwana ambao Mungu atakwenda kutenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho kilifanyika mahali hapa, Mungu alifungua njia mahali ambapo palikuwa hapana njia kabisa. Aligawa bahari ikajigawa kulia na kushoto, pakapatikana nchi kavu kabisa, na wakaweza kupita, wakaweza kusonga mbele, wakaweza kuvuka katika nchi kavu, katikati ya bahari, katikati ya maji, lakini palifanyika kuwa nchi kavu ili Mungu watoto wake wapite. Wewe ni nani hasa? Mungu anaweza kufanya wepesi kwenye magumu ambayo wewe unaona kwamba haya hayawezekani. Unaweza kusema kwamba mimi nishakuwa tasa, siwezi kuja kuzaa tena, kwa umri huu niliofikia haiwezekani, siwezi kuja kuolewa tena, maana miaka yangu imeshakatika. Sikia nikwambie, mawazo yenu si kama mawazo yangu, asema Bwana. Mungu anaweza kufanya jambo ambalo mwanadamu hawezi kutegemea kabisa kwamba hapa pana kitu kitafanyika. Mungu anafanya. Usijikatie tamaa, Usijikatie tamaa, usijipoteze matumaini, usife moyo. Jipe moyo kwa kujipiga kifua kwamba ninaye Yesu, ninaye Mungu aliye hai, ninaye Jehova asiyeshindwa na chochote, na kila ambapo napita, kila ninapokanyaga, Mungu yupo pamoja nami. Jiachilie mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani kuona mama yangu, natamani kuona kijana mwenzangu kupitia huduma ya leo, kupitia mfungo wetu huu wa siku 7 na maombi haya, ikawe ni wewe unayekwenda kufunguliwa sasa. Ikawe ni wewe kijana unakwenda kufunguliwa. Ikawe ni wewe kijana, ikawe ni wewe mama, ikawe ni wewe baba wa kwenda kufunguliwa kupitia huduma hii. Hebu usiache huduma hii ipite bure. Usiache huduma hii ipite bure. Lipo kusudi la Mungu la wewe kuwepo mahali hapa, Safari ya Injili East Africa. Uko mpango wa Mungu, hauja kuwepo mahali hapa kwa hasara. Mungu analo kusudi lake. Yako magrupu mangapi? Wako wengine sasa hivi wako kwenye magrupu ya ngono, wanachati kuhusiana na habari za ngono. Wako wengine wakati huu wapo kwenye magrupu ya biashara, wanachati kuhusiana na habari za biashara. Wako wengine wapo kwenye magrupu ambayo ya mambo ya mipira, wanajadili habari ya mpira, mchezaji gani kaja, nani kafungwa, nani kashinda, nani kashindwa. Kwa nini wewe leo uko kwenye grupu ila Safari ya Injili East Africa? Lipo kusudi la Mungu, uko mpango wa Mungu. Na sasa kama lipo kusudi la Mungu, tunamwambia kusudi hilo, mpango huo likatimie, mpango ukatimie, kusudi likatimie, Mungu akaonekane. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yamkini biashara zako haziendi, yamkini ndoa yako haina amani, yamkini unatamani kuona Mungu akitenda kwenye masomo yako. Siku ya leo Mungu akaonekane kwenye biashara yako. Asubuhi ya leo Mungu akaonekane kwenye ajira yako. Asubuhi ya leo Mungu akaonekane kwenye familia yako. Mungu akaonekane kwenye mifugo yako. Mungu akaonekane kwenye mashamba yako. Mungu akaonekane kwenye maisha yako yote. Mungu akaonekane kwenye kila ambalo unalifanya. Ninatamka baraka juu yako, natamka amani juu yako, natamka kufanikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Jana nilisema mahali hapa kwenye Safari ya Injili jana jioni, na nilisema kwamba yuko mtu ambaye shambani kwake si mfanyabiashara ila unalima shamba. Hebu njoo inbox. Si yani uko shambani, sijui ni mwajiliwa, lakini unalima, ila si mfanyabiashara, ila unalima. Unapolima unalima sehemu kubwa sana. Wakati mwingine unatumia mpaka pesa kulima kwa lengo la kwamba sasa hayo mazao ya kupatia chakula na hayo mazao ndio yakawe biashara ya kwako. Cha ajabu, unalima eneo kubwa, lakini unachokivuna hakionekani. Wakati mwingine unalima eneo kubwa na unavuna kitu kizuri kinachoonekana, japo sio kwa sana sawa sana ulichokilima, lakini ni kitu chenye nguvu. Lakini unapofanya biashara hakionekani umeingiza kitu gani. Yaani pesa zinapotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani huoni faida ya kilimo chako. Unalima maeka na maeka, unalima sehemu na sehemu, lakini unachokivuna hola. Hebu njoo inbox tuweze kuwasiliana. Njoo inbox tuweze kuwasiliana. Niliongea jana usiku mahali hapa kwenye huduma ya maombi yale ya usiku, na narudia tena asubuhi ya leo. Narudia tena asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Basi Mungu akubariki. Na hii ni Safari ya Injili East Africa. Na neno letu siku ya leo ni kitabu cha Kutoka tunalosimamia kwenye maombi yetu, kumwambia Mungu akasimame yeye mwenyewe. Haleluya.
Basi nikutakie wakati mwema, nikutakie siku njema, nikutakie na huduma njema. Niseme tu Mungu akubariki sana, niseme tu kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Mungu asimame kwenye maombi ya leo, Mungu akaonekane kupitia maombi haya ya siku 7. Mungu akaonekane kwa viwango vya juu kabisa kwenye lile hitaji la moyo wako. Kama ilikuwa ni shida kwa wale ambao walikuja inbox wakaniambia wana shida ya uzazi, basi Mungu akakutane na haja ya moyo wako. Mungu akalifungue tumbo lako. Wewe ambaye umekuja inbox ukaniambia una shida ya Mungu akupatie mwenza wako, basi Mungu akakufungulie na Mungu akafanye wepesi. Wewe ambaye ulikuja inbox pia ukaniambia habari ya kwamba biashara zako haziendi sawa na afya yako inakusumbua, Mungu akakutane na haja ya moyo wako. Na hata wale ambao hawakuweza kuja inbox, basi pia Mungu akakutane na haja za mioyo yenu kupitia maombi haya ya siku 7. Nikutakie wakati mwema, na mimi ni Godfrey Benardo na hii ni Safari ya Injili. Asante.